Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu, iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho, anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu msikilizaji, karibu katika hii sehemu ya 7 ya hii simulizi. Basi asubuhi majira ya saa 2 tulijiwa na gari pale hotelini. Tulipanda tukaelekea sehemu ya ajira. Tuliwasili. Ilikuwa kampuni ya vipodozi. Tuliingia ofisini tukakutana na bosi. Alifurahi sana kutuona. Tuliongea mengi ya ajira huku Neema akiwa mkalimani wangu mkuu. Kazi ilikuwa ni usafi. Tulipangiwa kufanya usafi maeneo ya ndani na nje ya ghorofa lililokuwa ofisi kuu ya kampuni. Kupanda maua na kutunza maua ilikuwa ni kazi yetu pia. Mshahara kwa mwezi 700,000. Ilikuwa tofauti na alivyonieleza Jerome. Nilishukuru tu nimepata ajira. Tulipewa chumba cha kulala. Kilikuwa chumba kimoja, kina vitanda viwili. Chumba kilikuwa kawaida, si kile cha kifahari alichonitumia picha Jerome. Tulianza kufanya kazi tukiwa wawili. Awali tulifanya kazi kwa upatano na ushirikiano. Kadiri kupita kwa siku, ingali wote wazao wa taifa moja, Neema hakuonesha kabisa kuridhika na uwepo wangu. Viti vyangu vilikuwa ni vile nilivyotoka navyo Kenya, vyenye utambulisho Mwanjoki Constantine. Cheti cha Neema hakikuwa gushi. Vyeti tulivyogushi vya uzao wa Misri tuliviacha baada ya kutekwa na kurejeshwa kwa bosi wa Misri. Basi ilipita miezi, mara kwa mara nilikuwa nawasiliana na mama yangu. Kwa taarifa za mama nyumbani palikuwa tofauti na awali. Majumba kifahari yalijengwa na uzio haukukosa. Kila nilipowasiliana na mama alinitaka nirejee nyumbani, kama maisha tayari nimeshabadilisha. Uongo wangu ulikuwa bado masomo yanaendelea. Nasoma pia, nafanya kazi za hapa na pale. Nilimpa moyo mama, nikimaliza masomo nitarudi Tanzania. Ikazuka tabia kazini. Muda wa kazi Neema alikuwa anajificha mahali, anasikiliza mziki na kuperuzi mitandaoni. Akija bosi kutazama kazi, alikuwa anaongea na Neema. Kwenye maongezi yao nilihisi jambo ambalo halikuwa salama kwangu. Siku moja nikamuuliza Neema, Neema, mara zote tunakuwa kazini, mwenzangu unanitegea. Nafanya kazi zote peke yangu. Akija boss unaongea naye. Lakini nashangaa katika maongezi yenu unaonesha dhahiri kunichukia. Swali langu lilijibiwa kwa cheko la dharau. Nikamwambia, iwaje unanicheka tena? Neema anateseka ujue. Kibaya zaidi boss anafahamu tunashirikiana kazi. Kuwa na huruma basi kwa hilo. Nilitamka. Neema alinitazama, akakunja ndita kwa chuki, akasema, kama unaona na kuonea ama na kutegea, sikaongea na bosi wako? Nikamwambia nikaongea naye ili iweje? Ila nifukuze kazi ufurahi. Nikamwambia nakueleza vizuri tu ili tuyamalize, lakini uelewi. Tumekuja kutafuta maisha nchi za watu, ya nini kufanyana hiana? Nilimwambia hivyo Neema. Neema akaguna. Akaniambia, unajikuta unajua sana utu eh? Nikamwambia sio hivyo. Najua unanichukia na mimi. Tambua wote ni kitu kimoja. Hata utumie fursa ya kutokujua kwangu kwa lugha yao kuniharibia, sawa. Yeye atabaki kuwa bosi na utabaki kuwa mfanyakazi tu. Muda wote akiamua atakuachisha kazi. Nilitamka hivyo. Neema akawasha runinga, akaweka umakini kutazama, ishara kwamba hana muda wa kuongea na mimi. Basi nilitoka nje nikaketi kibarazani, nikawaza namna niliyekuja naye anavyogeuka kuwa mtihani kwa awamu nyingine baada ya kunisaliti Misri. Sijui kwa nini haelewi. Nilijiuliza moyoni. Nilisikia mlio wa anguko la kitu ndani. Niliingia ndani haraka haraka. Neema alikuwa kaanguka chini. Runinga imeanguka chini. Meza ya kioo imeanguka chini. Nikamwambia Neema, vipi? Niliuliza. Neema alinitazama. Tulipokutanisha macho alianza kulia. Nilinama nikamshika. Akaniambia niache. Aling'aka sana, hataki kushikwa. Alisimama analia, akashika simu akabofya namba, akaweka simu sikioni.
ikawa bado inalia. Kikawa kitendawili kizito sana kwangu. Neema alianza kuongea kwa lugha iliyokuwa mtihani kwangu. Sikuelewa vyema anaongea nini. Alimaliza kuongea kisha akakata mawasiliano. Nikamwambia Neema vipi? Niliuliza. Neema alinitazama kujibu. Akatoka akaelekea kasino. Kasino ilikuwa karibu na tunapoishi. Akarejea majira ya saa 4 za usiku. Tulilala. Asubuhi saa 12 tulishtushwa na honi ya gari. Honi ililia mlangoni kwetu. Nilitoka haraka haraka nikafungua mlango. Gari ilikuwa ya mke wa bosi. Alifungua mlango akatoka, akasimama akiwa amenikazia macho. Tukawa tunatazamana, dakika chache zikawa zimepita. Alisogea nilipo akanitazama zaidi. Akapita kuelekea chumbani. Nilibaki nimesimama mlangoni. Nilisikia maongezi yakiendelea chumbani baina ya Neema na mke wa bosi. Neema alikuwa anaongea kama anayelalamikia haki fulani hivi. Niliitwa kwa sauti kali mno, alikuwa mke wa bosi. Nikaingia chumbani. Mke wa bosi alinyoshia kidole, akatamka kauli aliyoitafsiri Neema. Neema akaniambia, bosi kasema we binti. Neema alivyoongea hivyo, mke wa bosi alishangaa kidogo. Hakufahamu sijui vyema lugha ya Kiingereza. Tangu nifike sikuwahi kuongea naye, achilia mbali kumuona akipita maeneo kadhaa kadhaa pale ofisini. Alimtazama Neema, akatamka, Neema akatafsiri. Neema akaniambia hivi, bosi anasema kwa nini umeajiriwa kwenye kampuni yao hujui Kiingereza? Nilimtazama mke wa bosi, alikuwa ananikazia macho, sikujibu. Lilikuwa ni swali gumu mno. Jerome alinieleza kwamba nikifika watanifunza lugha ya Kiingereza, lakini haikuwa hivyo. Ukimya wangu ulimtia hasira mke wa bosi, akamtazama Neema, akatamka, Neema akatafsiri. Akaniambia bosi kasema, kwa nini unaleta fujo kwenye maeneo yao? Wewe umekuwa nani? Fujo? Nilijiuliza. Haraka haraka mke wa bosi alimgeukia Neema, akamuuliza neno lingine. Alikuwa gumu kulingamua, alimaanisha anasemaje? Neema alinitazama, akatamka Kiingereza kigumu mno. Hapo sasa mke wa bosi alirejesha sura yake kwenye uso wangu. Hasira aliyokuwa nayo niliogopa mno. Alitamka maneno mengi akamgeukia Neema. Neema akatafsiri kwa kifupi. Akasema yote aliyoongea ni matusi makubwa makubwa, kakutukana. Nikamwambia Neema, kwa lipi nililofanya mpaka nitukane? Niliuliza hivyo. Neema alimtafsiria mke wa bosi. Ni kama alikuwa akitafsiri tofauti na kauli zangu. Mke wa bosi jazba ikazidi kumkaba kwenye kifua chake. Haraka alisogea nilipo, akaniwasha kofi, akatamka neno. Neema akatafsiri. Akaniambia bosi kasema wewe ni mpumbavu. Nikamwambia Neema, mbona sielewi nini nilichomwambia? Nilimuuliza Neema. Neema alimtazama mke wa bosi akanitazama. Nimemwambia umenipiga, umemwangusha meza na runinga, umevipasua vyote. Neema alitamka hivyo kana kwamba ni jambo jepesi mno alilolitenda. Niliduaa, chozi likanidondoka, ganzi ya uchungu ikaliuvaa mwilini mwangu. Nilianza kuona ni namna gani rafiki yangu alivyo shetani. Mke wa bosi alinitazama, akatamka neno. Neema akatafsiri. Neema akasema mke wa bosi kasema kwamba anakata mshahara wako wote miezi 3 ijayo kufidia hasara uliyokuwa umeileta hapa ndani. Nikamwambia Neema, kwa nini unifanyie hivi lakini? Hasara ipi nilosababisha? Mke wa bosi kusikia kauli yangu alimgeukia haraka Neema, akamuuliza akasemaje huyo? Bila shaka Neema akaongopa tena. Dalili niliyoiona kwa mke wa bosi, nilipiga magoti pasina kupenda, nikakutanisha mikono kuomba huruma yake. Nilikuwa naomba msamaha. Nilikuwa najua neno la Kiingereza lenye maana ya samahani. Nilitamka lile neno. Mke wa bosi alinitazama kwa muda. Nilikuwa nalia. Neema alikuwa makini ananitazama. Mke wa bosi, maneno aliyokuwa anatafsiriwa na Neema bila shaka yalikuwa yenye kumpa uaminifu mimi ni kiburi, jeuri, mgomvi na pigana naye. Akawa kwenye sitofahamu. Akawa anashangaa iweje nipige magoti kutaka huruma yake ili hali anavyotafsiriwa inadhihirisha kwamba mimi ni jeuri. Alihisi jambo, alimtazama Neema akatoa kauli yenye maana. Kwa nini? Sura ya Neema ilipoa. Akajibu jibu ambalo sikuhitaji nitafsiriwe, kwani nilitambua anabadilisha maneno apendavyo yeye. Mke wa bosi alinitazama haamini kabisa. Alishindwa kufanya maamuzi. Mkononi alikuwa akashika simu. Alitamka maneno akimuonesha simu Neema. Neema alishtuka mno. Mungu wangu, kumbe ulikuwa na rekodi? Neema alijiuliza, alibaki na bumbuazi.
limemshuka, akasahau kabisa anayemuuliza hafahamu Kiswahili. Ilikuwa ni faida kwangu, kwani kutokana na kauli yake nikajua kwamba mke wa bosi alikuwa na rekodi kupata ushahidi kumsikilizisha mume wake ajue nilivyokuwa kiburi. Mke wa bosi alimtazama Neema kwa sura yenye ujumbe unamaanisha nini. Neema hakuongea, kwa uchovu alijitupia kitandani kaketi. Alishusha pumzi akawa anawaza. Mke wa bosi ile hali ilimchanganya. Hakutia neno lingine. Aliondoka kimya kimya. Nilikuwa nimepiga magoti, niliketi chini nikaegamia ukuta wa nyumba. Kiukweli nilishusha pumzi. Ukimya ukapita. Saa 1:30 nikajiandaa nikaelekea kazini. Nilimwacha Neema amejilaza kitandani. Mawazo chungu nzima. Nikiwa kazini nilifanya kazi huku nikiwa nimekata tamaa ya kuendelea kuishi Canada. Mida ya saa 4 asubuhi, ghafla bosi alikuja na mkalimani. Alisimama karibu yangu zaidi. Akatamka kauli niliyotafsiriwa. Mwanjoki, kwa nini umetia sumu kwenye sharubati mwenzako? Lilikuwa jambo gani kwangu? Nikamwambia nimetia sumu. Nimetia sumu wapi? Niliuliza. Mkalimani akatafsiri, akarejesha tafsiri ya kauli ya bosi. Neema yuko hospitalini, vipimo vinaonyesha amekunywa sharubati yenye sumu. Mshtukiwa wa kwanza ni wewe, umemwekea sumu kwa kuwa mke wangu alikuja asubuhi kwenu kutatua tofauti mlionayo. Umetia sumu sharubati sababu ya hasira binafsi ulionayo. Nikamwambia mke wako yuko wapi? Niliuliza. Mkalimani akatafsiri, akanirejeshea kauli. Kasema mke wake yupo kazini, jioni ndipo wataonana. Iliponifikia ile kauli niliishiwa matumaini kabisa kabisa. Nilikuwa na imani mke wa bosi angemsikilizisha mkalimani majibizano yaliyonakiliwa na simu yake. Huenda wangefahamu hila za Neema. Nilitulia kimya. Mkalimani akaniletea mrejesho wa swali la bosi. Akaniambia bosi kasema una la kusema lolote? Unaruhusiwa kujitetea. Akili ilikuwa sawa yangu. Nilijikuta natamka kauli iliyopelekea nifukuzwe kazi siku hiyo hiyo. Nikasema sina la kujitetea. Natikisa kichwa, nimekata tamaa kabisa. Nimekata tamaa, sielewi ni jinamizi gani linayoandama maisha yangu. Mkalimani alinitazama mno, akatikisa kichwa ishara ya huruma. Machozi yalinizidi kutiririka. Machozi yalizidi kunitiririka. Nilishika vazi la kazi, nikafuta machozi. Bosi alinieleza nimfuate ofisini. Tukaongozana watatu. Tukiwa ofisini bosi alitamka. Nikatafsiriwa. Bosi alinieleza umri wangu bado sana, hawezi kuruhusu niingie kwenye mikono ya polisi. Msaada wake kwangu ni kunifukuza kazi niende mbali na eneo lile. Nikaendelee kuishi maisha niyapendayo, maisha ya fujo. Kiukweli iliniuma mno kupokea hukumu nisiyostahiki, kupokea hukumu ambayo sikuifanyia kosa. Nilipewa masaa mawili niwe sipo kabisa maeneo ya pale. Sikuwa nimejipanga kwa huo muda, pesa yangu haikuwa ya kutosha. Pesa nilikuwa nimetuma nyumbani. Nilimtazama bosi, mkalimani alitafsiri kauli nilikuwa nimeitamka. Niliomba pesa kujikimu maisha wakati natafuta kazi nyingine. Mkalimani akaniambia bosi kasema hana cha kukusaidia. Angekuwa akakufukuza kazi kwa matakwa yake, ingekuwa sahihi kukupa pesa, lakini umeyataka mwenyewe. Haiwezekani mpewe sehemu ya kuishi. Haiwezekani mpewe sehemu ya kuishi nzuri. Unashindwa kuishi vyema na rafiki yako, unataka umuue? Mkalimani alirejesha kauli aliyotamka bosi. Basi nilimtazama mkalimani, nikamwambia nielekeze Neema kalazwa hospitali ipi nikamwone. Nilimueleza, akamtazama bosi, akamtafsiria. Bosi akanikazia macho kutoamini. Akasema umemwekea sumu kidogo afe. Tena sasa unapanga kwenda kumuona? Hatuna uhakika, huwezi kwenda kumuona. Chukua vitu vyako uondoke. Bosi alitamka hivyo na mkalimani alikuwa akinitafsiria kila alitomkwalo. Mkalimani alionyesha kustaajabishwa mno na tukio walilo ni hukumu. Nilimshukuru boss kwa muda niliokuwa nimekaa naye. Kasema hana haja kukushukuru. Maadamu umekiri kosa lako, ondoka haraka kabla polisi hawajaja. Mweleze sikukiri kosa la kumtilia sumu Neema. Nimekiri sina cha kujitetea sababu na kosa la kuongea. Nieleweke hivyo. Nilitamka kisha nikaondoka ofisini. Nikiwa nje naelekea kwenye nyumba tunayoishi, niliitwa. Alikuwa mkalimani akija mwendo haraka kidogo. We binti, mbona bado sielewi kuna nini kati yenu? Nikamwambia hujaelewa lipi kaka? Akasema mengi sijaelewa. Huna ishara za kuaminika. Umetenda hilo kosa?
Kama hujatenda kwa nini unashindwa kujitetea uendelee na kazi? Mkalimani aliniuliza hivyo. Ilionyesha tukio langu limemgusa mno. Nikamwambia niendelee na kazi ili hali hata polisi wanahitaji kunikamata. Nikamuuliza, wewe ni Mtanzania? Akasema hapana, mimi ni Mkenya ila nimekaa sana Arusha. Lafudhi yangu haifanani na wengi waishio Kenya. Nikamwambia sawa. Nilijibu huku naondoka. Akawahi kunishika mkono akasema, Mwanjoki, na wewe si Mkenya kama mimi? Aliuliza. Kwa kweli nilikosa jibu la haraka. Nilitazama chini na waza jibu lipi nimpe. Mbona kabla hajatamka nikamwambia ni Mtanzania, wazazi wangu ni wa Kenya. Akasema umezaliwa Tanzania? Nikamwambia ndio, Dar es Salaam. Ilikuwa lazima nimpe jibu hilo, jibu lisilo na uhakika wa asili yangu. Jina langu Mwanjoki lilimpa hisia ahisi kwamba na mimi ni Mkenya. Akaniambia sawa, ila samani sana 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 sana. Nikamwambia samani kwa lipi? Niliuliza. Alikuwa kainamisha kichwa chini, dhahiri alikuwa anajiuliza jambo. Akanitazama, akaniita Mwanjoki. Najilaumu kwa nini sikupindisha maneno au kuongeza maneno. Huenda sasa ungekuwa na huruma ya bosi ukaendelea na ajira. Alitamka. Niliguna, nikamtazama kwa masikitiko. Nikamwambia kwa nini lakini? Kwa nini mtu anakuwa mkalimani anapendelea tabia kupindisha pindisha maneno? Niliuliza hivyo, akasema sio tabia yangu na sio kila muda. Nahisi ningepindisha kauli asinge panic, asinge kufukuza kinyama pasina posho yoyote. Nikamwambia na wewe ulitaka kutumia njia aliyoitumia mkalimani mwenzako kunifukuzisha kazi, kunirejesha kazini? Mkalimani mwenzangu? Aliuliza yule Mkenya. Sikuwa na muda maongezi sana. Masaa niliyopewa ya kutokuonekana kabisa kwenye mtaa huo yalikuwa yakikamilika haraka mno. Nikamwambia fanya uchunguzi, utajua namaanisha nini. Nikawa naondoka sasa. Akaniambia subiri, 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 subiri kidogo. Alitamka hivyo huku akiwa ananikimbilia. Nikasimama. Je, unataka kujua huyu Mkenya aliniambia nini? Basi msikilizaji, usikose katika sehemu inayofuata ya hii simulizi.